Mwache chafu. Sio wanafunzi kuta na kwa watoro, si kama leo ndio.
Niachie. Niachieni bwana.
Hapo. Sasa shafika. Hapo.
Kaa chini.
Nikae chini kama leo. Nenda. Hayo nafasi zenu. Njoo wewe. Halafu. Hapa.
Unasema nini?
Niwaambia wanafunzi wao kuleta hapa. Hapo. Na. Chapo, unajifanya namna gani hapa? Nyie wanafunzi. Wenzenu wako wapi? Shika. Wenzenu wako wapi?
Mwalimu, mimi sina taarifa zao.
Unaonaje Sheika? Kwa hiyo hali tunafika kweli hapa? Wanafunzi 15 wanakuja ngapi hapa?
Inakubidi mwalimu ukomeshe utoro.
Sasa huu utoro umezidi sasa. Kwa hali hii mwenyewe mwalimu tashindwa hapa. Nitashindwa kwa kweli. Eh. Sema nyinyi ambao mna nia, ambao mnaamua kusoma. Jamani, mimi niwaombe jisomeeni.
Sawa mwalimu.
Tunakubali.
Okay, poa mwalimu.
Student, bad student, bad student, bad student, bad student. Bad students, bad.
Umefanyaje?
Hamna kitu tu. Mimi teacher ananionea.
Asiye pole. Lakini usio mgomvi sana.
Mimi sio mgomvi.
Sasa mwalimu anaweza kukupiga bila sababu.
Ndio ile wanataka kubadilika afu wenyewe wanakuforce urudi kule kule. Sasa kama hapo amenipiga viboko vitatu. Hapo si ndio ananifanya tena hasira zirudi nyuma. Yaani nilikuwa nimekuja shule jana leo. Sasa tena yuko ananipiga. Huko sikutafuta lawama tena.
Sio lawama hapa na kufunza. Maanake uachie tabia mbaya.
Kwa mimi nilikuwa nafanya tabia mbaya hapo.
Kweli wamekuonea.
Labda niseme je, asante sana.
Nashukuru ila wewe mpole sana.
Ah, nimekuelewa.
Okay.
Oa sijaingie.
Kwa bibi yako.
Shwari.
Mimi niko poa kabisa.
Ehe. Hamna ndugu yangu, sema tu ndio hivyo, masomo yenyewe ndio hayaendi.
Nani kawapiga kelele?
Watu yaani masomo sasa hivi yamekuwa ni magumu sana.
Kwanza mimi yamenishinda.
Ah, kwanza kusoma ndo nini? Hata ambao hajasoma hapo mtaani.
Nikuimbia kauli.
Ehe.
Haya, ipo hivi.
Ehe.
Mimi naimba.
Ehe.
Hapo unakuwa unanisupport au sio?
Ehe, ndio kabisa, ndo nzuri hiyo.
Who are you? Jina lako nani? Tunaomba tueleze kabila gani? Naitwa Chino Wanaman, ninatoka Moro juu milimani. Wanauliza vipi, mbona kila kazi unayofanya haipingiki? Kabaya yote huwa darasani, nikiamini Mungu yupo. Unachaa kila baa kila kona, vipi wasanii wakubwa bila kukuona.
Tumeona mpaka tuseme.
Usiwazi.
Oh, na wewe utasema?
Eh, nitasema.
Kumbe umekosa sketi tu.
Sio sketi tu, lazima niseme.
Oh, unaenda kukaa.
This is Iron.
Unasikia washikaji wangu? Sasa hapa kwa watoto. Kipindi kinachofuata sasa hivi ni cha Madam Renata. Na mimi kwenye kipindi cha Madam Renata siwezi kuingia kabisa, hapana.
Kwa nini tena?
Yaani leo siwezi kutoboa. Yaani maji na moto.
Cha kwanza kitu sababia ambayo kapigwa ni hicho hicho.
Sasa wanangu, Nimeambia nyie tu hapa tupo mtu ngapi? Mtu nne. Sasa niende kuwasikia kule darasani, oya mtakuwa mmezingua.
Wewe sio usiwaze.
Usiwaze mwanangu.
Naam.
Mimi leo lazima mimi nisome.
Basi ngoja na mimi nijitahidi, lakini sijui kama nitaweza.
Inakubidi ukaze tu kwa sababu elimu ndio ufunguo wa maisha.
Haina noma.
Kwa sababu ukiangalia kama sasa hivi tunafundishwa na walimu, lakini hawa walimu wenyewe walivumilia mpaka leo hii tunaona wapo wanatufundisha. Kwa hiyo na wewe inakubidi uvumilie hivyo hivyo na ukaze. Pia hata subira inatakiwa.
Ninachokuambia utundu uache.
Yaani mimi, hebu mwelekezane nyewe wenyewe. Maana yaani ukianza kuongea hapo, mimi nimo darasani.
Kwa sisi tukikwambia maana yake sawa tuelewe.
Au sana unamsupport wewe, tangia lini unamsupport wewe?
Muda mwingine unatakiwa uforce akili.
Au basi.
Force nini?
Okay,
Ndio maana napigwa. Ai, unajua kama saa kwenda eh? Moja moja saa hivi. Unajua mmeingia mfano kwa huyu. Akija saa ndio unaotaka.
Stand up at my seat.
Yaani anakuja saa hivi ama na kuendesha anachotaka. Ya kwa vile umevaa sketi tu mpishe.
Unasikia? Yaani leo mwalimu akiingia lazima yani tumwambie.
Lazima tumwambie kwa sababu mimi nimemuona tena darasani ametoa hela.
Kweli kwa sababu sikuelewa hata kuelewa.
Ni shida yake tu ni moja, kuhongahonga tu bure, hata kusoma hasomi.
Hata wewe mwana tunazingua.
Pia ni harari, mbona mwenyewe yani yupo yupo tu, yani hata akili yake hata simuelewi hata siku moja. Shikamoo mwalimu.
Marahaba, jambo.
Hatujambo.
Kaeni.
Asante mwalimu.
Mbona hizi siti zipo wazi?
Mwalimu, wote wametoroka.
Wametoroka?
Ndiyo mwalimu.
Kamdomo kamekuponza.
Who can solve this question?
Repeat.
Who can solve this question?
Madam, I'm here.
Wewe mbona umevaa hivyo? Da, sioni chai. Ah, hii hapa.
Sawa, sawa. Eh, unasikia sasa? Hapa imeandikwa linakokotolewa hivi. Mnaangalia?
Ndio, ndio.
Unakuwa unapunguza hapa, kuna maneno yameongezewa kidogo hivi. Kwa mfano, hapa unatoa hii hapa. Umeona?
Ndio, ndio.
Hapa unatoa hii. Hapa unatoa hii. Na hapo unafuta hii. Yangu atoa maneno tu. Hapa unakata hii. Hapa unafuta hivi. Mwaniangalia kweli?
Ndio.
Hapa unaiachia hivi hivi. Alafu unakuja hapa unafuta hii. Alafu unafuta na hii. Alafu unakuja unafuta hapa. Alafu hapa unaifuta hivi.
Unaona?
Ndio.
Ehe, hapo unafuta hapa. Unafuta na hapa. Unaona madamu wana alifundisha?
Ndio.
Haya, jibu lake ili hapa. Ili. Ili hapa.
Hello.
Madam anakuja kufundisha mapenzi darasani.
Lalabae. Soma kodi. Jichanganye uone.
Mmeelewa?
Ndio mwalimu.
We madam, mimi mkoba wangu umeibiwa ofisini.
He, una uhakika?
Ndiyo.
Ah, madam, kipindi changu hiki hapa. Naomba mtoke nje. Umeelewa ama? Ah, nina ikivuruga bila sikia kichefuchefu hapa naanza kukohoa hapa ujue. Oh. Wewe nani? Wote hapa kazi bwana. Nyinyi mnacheka nini hapa? Mnacheka nini? Sasa mama baba anataka kunichanganya muda wangu mimi hapa. Kwanza nye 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 nini hapa? Kweli na adabu. Kweli na adabu tunakwambia.
Yaani walimu wengine wanawashwashwa kufundisha. Ona kama hii kituko tu.
Unasemaje wewe? Eh? Hapo wapo unacheka eh? Unacheka. Ye, acheni basi anaambia. Mmesikia mwanafunzi wenu? Eh? Umemsikia mwanafunzi wenu? What is your name?
What is your name?
My name is Shaika.
Shaika. Okay.
My name is Shaika.
Jesus!